Ushindi wa mabao 3-2 nyumbani dhidi ya Madagascar umeweza kutuweka kileleni mwa kundi J kunako michuano ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwakani zitakazofanyika kule Doha, Qatar. Ndio, inawezekana kabisa penginepo ikawa safari hii imetuangukia sie bahati hii ya kwenda Doha. Katika soka lolote laweza kutokea.
Linawezekana kabisa.
Inawezekana ikawa hii labda ni mwanzo tu, pengine tuko kasi kweli kweli. Inawezekana, lakini inawezekana vijana safari hii wameamua.
Wameamua.
Inawezekana Mwenyezi Mungu safari hii ametaka.
Iwe.
Inawezekana. Maanake yote hayo yakiwa yameandikwa hivyo, basi ikiandikwa iwe na haitopingika.
Na sasa basi haito yeah.
Kasumari, ulikuwa uwanjani hiyo jana, unaweza kutuambia kitu kidogo?
Performance ilikuwa nzuri kwa ujumla, ingawa kwenye baadhi ya vipindi kulikuwa na mchanganyiko, kwa sababu tunai evaluate game kwa dakika zote 90, ingawa kuna nyakati tofauti tofauti ambapo unaweza ukaona kuna ups and downs kwenye game hiyo hiyo husika, kwa sababu kama game ya jana ilivyoanza haraka tu, mwalimu alikuwa nadhani alikuwa amepanga kuwa surprise Madagascar, tukiwa tunajua kabisa kwamba tulikuwa tunaenda kwenye mechi ambao sisi tulikuwa tunakwenda kama underdogs.
Ndio. Ndio.
Madagascar sasa hivi wako juu sana kulinganisha na sisi, na ukitaka kuliamini hilo, angalia namna ambavyo mwalimu Kim alivyozungumzia mechi ya Kongo.
Ndio.
Alisema kwamba Kongo walitudharau sisi, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda walikuwa surprise namna ambavyo tunacheza. Kwa hiyo hata Madagascar walikuwa surprise katika ile mpira ulivyoanza tu na ile shambulizi la mwanzo ambalo lilitengeneza penalty, tukafunga goli la kwanza, baadaye tukafanya nguvu nzuri ya Novatus Dismas naye akafunga goli la pili, lakini kulikuwa kama na kujisahau hivi, concentration ikaondoka kutoka kwa wachezaji wakiamini kwamba game sasa kama vile imemalizika tena, unaona eh?
Tumeimaliza.
Ikanikumbusha game moja tulicheza na Algeria, tulifunga magoli mawili mpaka dakika ya 75. Mwalimu Charles Boniface Mkwasa by then akafanya mabadiliko, akatoka Mudathir Yahya akaingia Saidi Hamis Ndemla, na dakika 15 zilitosha Algeria kubadilisha matokeo. Tukamaliza game tukiwa 2-2. Jana nusura hiyo itokee, kwa sababu mpaka tunakwenda half time tulifanya makosa of course, kwa sababu concentration ilipungua sana, watu wa katikati wakaruhusu jamaa kufanya move, na kitu cha hatari ambacho watu walikuwa wakijui ni kwamba pamoja sisi tulikuwa tumefunga, lakini tulifunga kwa breakthrough na counter attacks kuwastukiza, lakini muda mwingi wa mchezo wao ndio walikuwa wana maintain game, walikuwa wana maintain game, wanacheza upande wetu, na sisi tulikuwa tukipiga pasi nyingi zilikuwa ni back pass au square, na pasi za kwenda mbele zilikuwa chache, na ndio zile ambazo zilikuwa na breakthrough ndani yake, zile ambazo zilikuwa zina counter attack. Lakini possession kubwa ilikuwa na wao. Kwa baadaye tukaenda tukaruhusu bao la kwanza ambalo watu wanaweza kuliona kama bao rahisi, lakini kama ukilibadilisha ukiona namna ambavyo lingefungwa kupitia sisi, ungeona moja kati ya mabao bora kabisa. Wakatufunga, tukaja kuconcede foul ambayo haikuwa na ulazima kutoka kwa Erasto Nyoni.
Rasto ya.
Yes, alafu jamaa akapiga free kick nzuri kabisa juu ya vichwa vya ukuta uliowekwa pale na Aishi Manula. Aishi Manula kufika kwenye eneo lile, huwezi kumlaumu. Angefungwa upande ambao yeye yupo, tungeweza kusema kwamba goalkeeper amechangia goli kuingia. Lakini kipindi cha pili tulivyorudi, nafikiri maelekezo ya mwalimu yalikuwa mazuri, na katikati kidogo tuliweza kupata matatizo, kwa sababu tatizo halikuwa linaanzia katikati peke yake. Tatizo lilikuwa wakati fulani linaanzia nyuma, kwa sababu watu wa nyuma walikuwa wanashindwa kupush, kusukuma watu, kwa sababu walikuwa wanajua wanaweza wakapiga mipira mirefu. Kuna kiwinga fulani kiliingia kina mguu wa kushoto, kilikuwa ni kijitu hatari mno. Kwa hiyo watu ambao wameanza hawana mbio, kwa mfano Mwamnyeto, Erasto ambao walikuwa wanacheza central defenders, ukipigwa mpira pembeni lazima wewe ukatize. Sasa ukikutana na mtu kama yule mwenye mbio namna ile, namna yake ya kucheza naye ni lazima ujipe distance wewe ili ukamwahi. Lakini ukicheza naye kwa karibu, ukipigwa mpira mrefu anakuwin, unapata tabu. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kupush, walikuwa wanabaki ndani wanacheza deep sana. Matokeo yake tulikuwa tunawakaribisha watu. Lakini eneo la kiungo tulikuwa na viungo wawili wakabaji na tuna kiungo mmoja mchezeshaji ambaye ni Faisal, na tulikuwa tayari tuna Novatus Dismas na tuna Mzamiru Yassin. Mwalimu akafanya mabadiliko akamleta Kibabage ambaye mechi iliyopita alicheza vizuri zaidi kuliko jana. Jana alicheza Nyakati tu kipindi cha mwisho, yani kama tunakwenda kwenda mwisho, lakini majukumu ya sisi tukiwa hatuna mpira ndio ilikuwa majukumu makubwa. Matokeo yake hata Mudathir aliingia nafasi ya Novatus akaonekana kama hakuna anachokifanya. Mwalimu akagundua tatizo jingine, akamtoa na Faisal ambaye alikuwa mzuri sana tukiwa tuna mpira.
Ndio.
Lakini tunapokuwa hatuna mpira alikuwa hafanyi majukumu yake ya kukaba.
Tunakuwa.